Habari mpenzi mtazamaji wa stori yetu pendwa ya Connection ya Mama Mzazi ama Nguvu ya Msamaha. Tunakumbuka sehemu ya tatu iliyopita Asnati alijikuta mwenye mawazo mengi sana baada ya kuona picha za mama yake pamoja na mpenzi wake Jacobo. Hii ni sehemu ya 4. Msimulizi wako na mwandaji wako ni mimi Agustino Bulegea. Karibu. Hii tunaipa jina la shimo la msongo wa mawazo. Kishindo cha bomu la usaliti hakikuishia tu kwa kuvuja kwa picha za video, kilikuwa mwanzo wa maangamizi mapya na makubwa ya kisaikolojia kwa Asnati. Siku zilifuata baada ya tukio hilo la kutisha, lakini kwa Asnati zilionekana kama miaka. Dunia yake iliyokuwa imejaa ndoto na matumaini iligeuka kuwa jehanamu ya mateso ya aibu. Alirudi kwenye saluni yake, lakini hakuna kilichokuwa sawa. Wateja waliokuwa wakimiminika, lakini sasa walikuwa wachache. Walimwangalia kwa huruma iliyochanganyika na udadisi. Wengine walinyong'onyea na kuondoka bila sababu. Mazungumzo ya siri yalianza kusikika hapa na pale, manong'ono yaliyomchoma kama visu katika moyo, ama mwiba uingiapo katika mguu, ama kidole kugongwa na nyundo. Asnati hakuweza kuvumilia hayo yote. Alifunga saluni yake, akijifungia ndani ya nyumba yake, akiepusha ulimwengu uliomlenga kwa kidole cha aibu. Dalili za msongo wa mawazo zilianza kujionyesha wazi. Alipoteza hamu ya kula kiasi kwamba hata harufu ya chakula ilimkinai. Alishinda njaa kwa maji kidogo na mara chache sana aligusa matunda. Uzito wake ulishuka haraka na sura yake ilikauka, ikionyesha uchovu na huzuni isiyoisha, kama mtu anayefanya diet pasipo kupangilia vyakula. Usiku ulikuwa adui yake mkubwa, hakuweza kulala. Kila alipojaribu kufumba macho, picha na video za mama yake na Jacobo zilijirudia akilini mwake, zikimtesa bila huruma. Alilala akiwa amechoka kupita kiasi, lakini akili yake ilikataa kutulia. Asnati mwanangu, mbona ulagi? Mama Asnati alimuuliza siku moja alipokuwa akimwona mwanaye akidhoofu na kukataa chakula mara kwa mara. Aliweka chakula mbele yake. Asnati hakujibu. Alimwangalia mama yake kwa macho yaliyojawa na maumivu na chuki ndani yake. Hakutaka kumsikia wala kumwona. Uwepo wa mama yake ulimkumbusha tu usaliti mkubwa aliyoupitia. Mama Asnati alionekana pia amevurugika, ingawa hakuzungumzia kwa undani kuhusu kashfa inayomkabili. Alijaribu kuepuka mada hiyo, akijaribu kuishi kama vile hakuna kilichotokea. Kimya chao kilizidi kumtesa Asnati. Huzuni ilimkumba Asnati kila kona. Kilio kilikuwa rafiki yake wa karibu. Alilia hadi macho yakavimba, hadi sauti yake ikakauka. Alijihisi mpweke sana, aliyetelekezwa na asiye na msaada wowote wa ndugu ama wa rafiki wala jamaa wake wa karibu. Jacobo naye alikuwa ametoweka kitambo kidogo, hakujibu simu wala hakuonekana tena. Ukimya wake ulimthibitishia Asnati kwamba ameachwa peke yake kubeba mzigo huu mzito wa maumivu. Mawazo ya kujiua yalianza kumjia taratibu, yakipenya akilini mwake kama sumu, tena sumu ya nyoka. Mwanzoni yalikuwa kama sauti ndogo, lakini polepole yakazidi kukua na kuwa na nguvu. Kifo ndiyo suluhisho pekee. Sitoweza kuishi na aibu hii, siwezi kuendelea kuvumilia maumivu haya, alijisemea Asnati mara kwa mara. Mawazo haya yalianza kumshawishi kuwa njia pekee ya kukomesha mateso yake ilikuwa ni kumaliza maisha yake, yaani kujitoa uhai. Siku moja akiwa amechoshwa na kila kitu, akiwa amepoteza matumaini kabisa, Asnati alifanya uamuzi wa kutisha. Alijifungia bafuni, akachukua kisu kikali. Mikono yake ilitetema, yaani ilitetemeka kwa hofu. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Aliweka kisu hicho shingoni mwake, macho yakimtoka bila kukoma, akijiandaa kumaliza yote. Lakini ghafla picha ya utoto wake na ndoto zake za zamani zilipita akilini mwake. Sauti ya bibi yake marehemu ikimwambia asiwahi kukata tamaa ilisikika masikioni mwake. Mkono wake ulilegea na kisu kilianguka sakafuni kwa kishindo. Alijikuta akishindwa kufanya kitendo hiko cha kujiua. Hofu ya kifo ilimfunika na akalia zaidi, akishangaa kwa nini hata kifo kilimkwepa. Aliachia pumzi ndefu akisukuma kisu mbali naye, lakini hata baada ya jaribio la kwanza kushindikana, bado hakuweza kupata amani. Alibaki amejikunyata kwenye sakafu ya bafuni, huku maji machache yakiwa yanaloanisha mwili wake, akijilaumu kwa kushindwa hata kujiua. Maumivu ya kiakili yalianza kuzidi yale ya kimwili. Hakuwa na tumaini tena la kuishi. Alijiona ni mwenye hatia. Alihisi kwamba hata kifo kilimkataa na kumwacha peke yake kuendelea kuteseka. Shimo la msongo wa mawazo lilikuwa limemnasa kabisa. Huu ni mwisho wa sehemu ya 4. Kumbuka kuendelea kutufuatilia sehemu zinazofuata. Msimulizi wako na muandaji wako ni mimi Agustino Bulegea. Asante, kwaheri na tukutane tena hapa hapa Sobibo Stars.